Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nachukua fursa hii kuhusia nafsi yangu na kuhusia na ndugu zangu. Tunaelekea wakati ambao kwamba ni wa uchaguzi, na uchaguzi unakuja na uchaguzi utaenda, tutabakia sisi kama jamii. Haina haja ya watu kuzozana, haina haja ya watu kuwekeana chuki, watu waishi kwa amani, tufanye mchaguzi huu kwa amani. Na pili, nahusia pia na viongozi wetu ambao kwamba hao ni viongozi wa kisiasa, watumie matamshi ambayo kwamba ni mazuri, wasitumie matamshi ambayo kwamba yatasababisha chuki na vita baina ya jamii, kwa sababu bado jamii wataihitaji, na hata wao ambao kwamba ni wanasiasa wanataka kuchaguliwa na jamii na wahudumie jamii. Sasa ikiwa jamii itapigana na jamii ikiuana, hakuna watu ambao kwamba wao watakuwa wako nao kuwahudumia. Kwa hivyo naomba siasa zifanywe za amani, na sisi ambao kwamba bado tuko chini pia na sisi tutulie, tusifanye, tusizozane wala tusipigane, kwa sababu ni muda ambao kwamba umekuja na muda mfupi na utapita, na sisi bado tutabakia hapa hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.